Kuna Baby Mary. Baby Mary, mambo?
Poa, kwema.
Umewaka?
Ah, kama kawaida yangu niko live.
Uko live.
Yeah.
Mambo gani hayo kichwani?
Aya, si Fabrice Ngoma jamani au hujui? Najizimisha data. Eh.
Ngajua labda Pacome Zouzoua.
Hapana. Sio kweli.
Hii sio Pacome.
Afu ile ni bleach, hii sio bleach, hii kitu mixer.
Mmeshinda bao 4. Uwanja ambao hamuutaki hata kuusikia. Mnataka mkacheze Zanzibar. Nyinyi mnafujo na leo mmeshinda goli 4, bado hamuutaki Chamazi.
Ah, kwani kuna siku kauli ilitoka tuitaki Chamazi? Mimi sijaona kauli kwamba Simba haitaki Chamazi, na tulikuwa tuitaki Chamazi hata mechi ya leo tusingecheza Chamazi. Lakini tu ni kuna wakati baadhi ya maneno miemko nini, lakini mwisho wa siku ni viwanja kama viwanja vingine. Mbona leo tumeshinda? Ni wapi? Si Chamazi? Yeah, ni uwanja pia tu. Yeah.
Mmeshinda bao 4, lakini Jobe amefunga, lakini watu kama hawamuelewi fulani hivi.
Ah, kwa nini wasimuelewe jamani? Na wakati ni mchezaji, na wakati pia kafunga bao. Mimi nafikiri wachezaji wote waliosajiliwa dirisha dogo, kila mmoja ana nafasi ya kucheza na kila mmoja ana muda wa kuonyesha kitu ambacho yuko nacho. Leo hii wameanza, lakini Jobe aliweza kufunga goli. Kwa hiyo nafikiri sio wachezaji wabaya. Tuendelee kuwapa muda tuwaone ni wachezaji wa aina gani. Na sifikiri kwamba tutakuwa hatujalamba dume, nafikiri tutakuwa tumelamba dume kwa upande mmoja au mwingine. Kwa hiyo ni swala la muda tu. Hakuna mchezaji ambaye unaweza kumuelewa kwa siku moja, huo ni uongo. Yeah.
Kwa upande wa Fred Kouablan.
Ah, yuko fiti, yuko vizuri. Wewe mwenyewe unaona striker mwenye kuhangaika, striker mwenye kutafuta, striker mwenye control. Bahati mbaya tu akulishwa vizuri pale mbele leo aweze kufunga goli. Lakini kwa upande wangu sina tabu naye. Yeah.
Hauna hofu naye kabisa?
Ah, sina hofu, sina hofu kabisa. Yaani striker ambao anakuwa ana hitilafu kidogo, mchezo wake wa kwanza tu unamuona kuna vitu fulani ya kuonyeshi, lakini kuna vitu baadhi ametuonyesha. Nafikiri akipata nafasi ni striker ambaye analiona lango kabisa.
Kuna muda mjamisi kupiga saluti mwenyewe mkasema hapa dange kuwepo le generali hapa, mbona mambo angekuwa burudani.
Ah, tusitoneshane vidonda. Tusitoneshane vidonda hata kidogo. Hicho ni kidonda unakitonesha.
Kwa mkama mnamisi
Unapozungumzia generali, hasa kwangu mimi, kwa mchezaji ambao nilikuwa namkubali sana, ukimzungumzia muda huu na hayupo ni kidondo unanitonesha, kwa sababu kashaenda. Mimi namtakia kila laheri. Tunazungumzia waliokuwepo kwa muda huu. Yeah.
Timu yenu kwa namna mlivyoitizama, na ziara inaanza, mnakwenda Kigoma, mnakwenda Tabora, lakini pia mtakuwa na mchezo dhidi ya Azam FC. Una performance ya timu yenu, lakini unaona kabisa kama mnaweza kwenda kuchukua hizo alama tatu kwenye kila mkoa ili kurudisha kwenye mbio za ubingwa.
Ah, kiukweli ziara ni kubwa, ziara ni ndefu na ni ngumu mno. Si rahisi kusema kwamba utakusanya pointi zote tu kwa maneno. Ni lazima jitihada na juhudi zipatikane kwa wachezaji wetu. Tunaenda kuanza dhidi ya Mashujaa Kigoma, lakini baada ya hapo tutasogea Tabora. Mwisho wa siku tutakuwa na Mzizima Dabi dhidi ya Azam. Kwa hiyo nafikiri ni mechi hizo tatu tu za kwanza ni mechi ngumu, ni mechi ambayo tunahitaji pointi na ni mechi za ushindani. NBC hakuna asiyeitolea macho, kila mtu anaitolea macho, kila mtu anataka kombe. Na unalipataje kombe? Lazima katika zile mechi uweze kupata pointi tatu, na ni mechi za away, hakuna asiyejua mwenyeji wa mchezo huwaga ana advantage kubwa sana kuliko mgeni, na sisi ni wageni mechi zote hizo, lakini nafikiri kikubwa dua, wachezaji wetu watapambana. Tuna kocha mzuri, tuna wachezaji wazuri, ni kupambana tu na kuwa na ule muunganiko. Maingizo mapya yameingia, lakini bado nafikiri ndo wako kwenye kuungana fulani. Kikosi kikiungana vizuri, nafikiri hatutakuwa na hali mbaya, tunaweza tukajaliwa tukapata pointi zote 9, 12 na Mwanza. Yeah.
Unazungumziaje utambulisho wa Steka la Magoli jana hapa baada ya taa kuzimwa?
Kiukweli sikuwepo na sijaangalia hata huo mpira mimi. Hata sikumuona, hata sura simjui hapa ninavyozungumza.
Mjui Steka la Magoli?
Simjui mimi.
Steka la Magoli.
Steka la Magoli alitambulishwa au alicheza? Sikumbuki, sijajua.
Wanasema wachezaji lazima watambulishwe. Nyinyi kila siku mnaposti tu wachezaji hamwatambulishi kwenye timu yenu.
Timu yetu inatambulisha wachezaji siku ya Simba Day, na ndio siku ambayo ni ya kila kitu. Unapoingia dirisha dogo unatambulishwa na wachezaji wenzio. Sisi kama mashabiki na wanachama tunawaona kwenye mitandao ya kijamii, after that tunakuja kuwaona uwanjani. Leo yenyewe tumewakaribisha, mchezaji kaja amecheza. Kwa hiyo pia ule ni ukaribisho pia. Zile comedy wanazozifanya wao, sisi hatuko huko. Hatuko sisi kwenye comedy comedy. So wa viwango hivyo tushavuka huko. Mambo sio kuwekana kwenye madustbin, mambo sio ya kuchanganywa sijui na ball boys kule utokee sijui umetokea wapi. Hayo mambo sisi hatuna. Mchezaji anajulikana katoka timu fulani kaja Simba, atatambulishwa, tutamuona. After that atakuja uwanjani kama ni dirisha dogo. Lakini kama ni dirisha kubwa atakuja Atatambulishwa Simba Day pale, tunamuona wote, tunampigia makofi na maisha yanaendelea kwenda. Lakini sio unaleta kichezaji kwenye dustbin, unakifunika funika, unakizungusha zungusha, unakitoa, mara mwingine unamchanganya na ball boys, sijui chuchumaa, pita hapa pita hapa, kaa hapo, mnazima taa. Hakuna maisha ya utambulisho wa staili hiyo.
Ile comedy.
Ah, ile zaidi ya comedy.
Unaambiaje?
Ile ni zaidi ya comedy. Kwanza mchezaji mwenye mbwembe wamemtambulisha mwenzio kwenye dustbin mechi ya tatu tu, pressure huyo chali. Yuko wapi sasa hivi? Jana mimi sijamuona. Ah, lile dustbin inaweza kuwa lilikuwa lina harufu sana ya takataka lile, wangeangalia vizuri.
Shukrani bwana.
Thank you.